Iko Nini episode 7.
Iko Nini In the building.
Yeah.
Back.
Lakini jo kuna vile nabambika sana because at least my subscribers bado wanaendelea kuongezeka.
Kuongezeka.
Saizi tumefika 600 subscribers, which kwetu it's a major achievement. Unajua tukianza hii story hatukuwa tuna expect at least yani tuta move that fast, because according to me tumemove pretty fast for us, unajua.
Yeah.
So 600 subscribers. Of course, if you've not subscribed, kama kawaida, subscribe, like, hit the notification button, share, unajua,
Yeah. Tell a friend to tell a friend.
si ndio jo?
Yeah, bana, tukue pamoja.
Yeah, 'cause tuna appreciate support kabisa, we don't take it for granted. And because of that, wacha pia tushout out wase kadhaa kama kawaida. Tukianzaga, kuna Ken Atambo alituambia jo iko kwa kila show na comment, kwa nini hatujai shout out? So lazima.
Hiyo ni double sasa.
Alafu kuna Keith Kimiti.
Yeah, Keith.
Keith unamjua, eh?
Keith kwanza juzi nikigo through laptop yangu nikapata mapicha nikakutumia. Kumbuka ile picha nikutumia?
Yeah.
Nilipata ya Keith akiona M1 wa Dead Prez.
Oh, kuna time alikuwa anajiitanga Keith Barbosa Kimiti, alikuwa ameno kichino XL mbaya. Then Felix Mumia ndani ya nyumba, George Kabue, Duncan Otuoma. Alafu pia msee pia lazima tupatie special shout out ni Steven Ndongo.
Yeah.
Steven Ndongo waga anatu support, anashare kwa Facebook, anaambia wasee.
Maze, anatusupport sana. Yeye najua hata tukieka M-Pesa anaweza fanya hivyo.
Yeah. Waga na tag mpaka mabeste zake.
Yeah.
So tuna appreciate, tunashukuru kabisa. Na pia acha nitume shout out kwa dem fulani pia anajiita Vicky Itenyo.
Yeah.
Waga na support kabisa. Alafu pia I think if you come to the families, yeah, inside family, unajua au semaga you have to be supported by your family, yeah?
Shout out family. Yep.
Yeah, so mi naweza sema side yangu ya the in-laws wamekuwa wakinisupport kabisa.
Yeah. Sana sana nimekuwa nikiona shout outs to Imna
Imna aka CD.
CD.
Kuna vitu zingine zilonaanza kujua juu ya brother in law ufai kuwa unajua, lakini ndio aliingia alijipata kwa building, so sinajua pia sister yako lazima tu shout out, unajua.
Uno. Yeah, shout out, shout out. Yeah.
Tuna appreciate support from everyone, tunajua.
So, from everywhere. Kuna boy wangu yuko DMV area, anaitwa Jack Aguelt, my best friend, my roommate, but alienda huko a long time ago, hatujaonana.
Yeah. Oh.
So vile aliona hizi issues zilimbamba mbaya. So yeah, back to exactly, yeah.
Oh, hiyo ni poa cause inam take back pia At least inam bring closer home, si ndio?
Yes, yeah. So and then on that family note, also na ma shout outs na ma M-Pesa, ilikuwa birthday yako on Sunday.
Yeah.
And you know,
Alafu birthday yako leo, so pia wewe happy birthday.
yeah, so on that Muki ish, like we never tell each other happy.
Unajua as yeah, so at least yako sisi na happen leo, jo, happy birthday.
Sasa wazi wazi wazi.
Yeah. At least tunaita aging gracefully.
We are learning, yeah, we are aging gracefully.
Yeah, na tuna appreciate, unajua, every day that you're able to breathe, yani something beautiful.
Yeah.
And that's one of the things that niko thankful for, like the whole clique for 20 years we've not lost anyone.
Yeah. No, but not anyone.
That's something like I'm like, hey, that's beautiful, najua.
Yeah.
And we are hoping like longer life and kuendelea kuenjoy, si ndio?
Exactly. Yeah. By the way, I hope watu hata mind voice yangu ikisound hivi. Nikaa nimemeza chura.
Yeah.
Niko na
Azi Zaka na Mon, nitaambia kwa nini Zaka na Mon. That's for later. Lakini right now kuna hii album imetokea.
Yeah.
Was it last week? So album ni ya Udem anaitwa Femi One.
Last weekend. Femi One.
So nataka tubonge juu yake. Like first of all, first impressions?
First impressions ni like the fact that your album ilikuwa na hiyo iko somehow balanced.
Yeah.
Juu, okay, for an old head like me, you don't expect me to go cop the album. But nili like vile iko well balanced, iko na ngoma ya trap, iko na ngoma hip hop, alafu iko na zile mi huziita huu msee huitwa nani, huu Mkenya, huu Mkenya waga popular musician,
Yeah. Mkenya popular.
mademka wote waga wamenoki kamse fulani waga na videos Otile, ziko na hiyo Otile sound vibe.
Otile. Oh. Siko na hiyo Otile vibe, eh? Kwa hizo Otile ndio number one, yani ikikam especially to the girls jo.
Yeah, so yeah.
Hiyo ninja jo niko sure ikienda kwa nini kwa concert na kwa Me Too.
Yes.
Ulicheki kuna msa anaitwa nini, tukidigress kidogo, kuna ira inaitwa Lava Lava ya TZ. Ilikuja Kenya, ilikuwa Me Too. Ina perform pale, ilikuwa imevaa short. Ina perform iko, oh, yeah, kadem kalingiza tu mkono kwa shorts. Ikafanya nika regret jo, rapa kukuwa na Me Too jo. Ningetaka kumituiwa jo.
Kuko mitu.
Rapa iko na hiyo ni niggas, ukiwa Me Too tuna jam. Yakaka ile design ya MOP. Wasikia zile stories za MOP kitambo ati walikuwa Concert ina stop. MOP, Billy Dance na Lil Fame ziko joined na Bumpy Nax zinavunja watu kwa crowd.
Fem,
So nige happen. Lakini sasa back to album ya Femi One.
yeah.
Like first impressions, kitu mimi ni bamba kabisa. First of all, she's not a lazy rhymer. I hate lazy rhymers.
Yeah.
Najua kuna kuwaga na hiyo like some sort of lazy rhyming ile ati since a rhyme is a sound, utarhymisha mwisho na kio. I know they rhyme, but ukipatia sh, it makes it sound better.
Yeah.
Najua. So odem akuagi lazy rhymer, so I really appreciate that. Alafu pia another thing ile nilifeel kwa hii album ni kaudem ali hold her ground on basically all songs except one.
Except one.
We'll talk about the one.
Yeah.
But nilikuwa surprised, like ukiangalia collaborations ziko hapa za rappers, kuna Joe Makini, kuna Oxide, kuna Zaka, azino wacha ni go through your list. So ikikam to rappers ni Oxide, Joe Makini, Zaka, and I feel like she held her own kwa hizi tracks.
Yeah.
We'll talk about the one she didn't, ile she was outshined, only one song.
Yeah. One song, yeah.
But ile saa kitu ile nilicheka ni najua ile kitu moja Zaka nakuaga na like hiyo connection ya TZ, so kuna vitu una understand zile si understand.
Yeah. Yeah. Yeah.
Alafu najua sasa mimi through marriage nimekam kujipata na hiyo connection ya TZ, ile sinajua wife TZ plus Giriama, so there's a lot of Kiswahili.
Yeah, TZ, yes. Yeah.
So mi nasikiza album, alafu ingoma inaitwa Duru ikafika. So nini ni duru za kuaminika. Wacha mi nitoe, niko like from day one mi niko nikijua ni nduru za kuaminika. So sitaki kujua vile nilichekwa, how iko na watu wana understand Kiswahili.
Kiswahili, yeah.
Nilichekwa jo, nikaamua tu niendelee kuwa kamjaka. Mjua ni nduru za kuaminika.
Ah, duru.
Kwa duru za kuaminika. So nilikuwa nashindwa hii kitu kwa nini inaitwa duru.
Yeah.
So ni kitu moja, but hii ngoma I feel ka Joe Makini alikuwa outshined sana. Like mka nilifeel like he's lazy rhyming. Udem ali wipe the floor na Joe Makini.
No, I say yeah. Yeah.
Lakini hii specifically Joe Makini, sijui kama hakuwa na sai kama nini, but flow iliwaipiwa na yeye.
Yeah.
Ngoma pia ilinibamba ni Selector kwa sababu iko na hiyo reggae vibe.
Yeah.
Niliona tu hiyo jina Selector nikajua ni nini, but ona feel haikukubamba vile kwa sababu niliona ni a solid track.
Nikajua ni some. Mi kuna zile zili stand out kwangu, so unless nisikie tena, 'cause nimeipatia one listen, so maybe nikisikiza tena.
Yeah.
Yeah, but oh, like,
Tunasikia.
no, okay.
So juu ya copyright wewe huwezi sikia kile tunasikiza, but nataka Zaka
Yeah. But tutakwambia vile ina sound. Okay.
But sasa tunachikio verse ya kwanza ni nani?
Yeah.
Femi One. Alafu kitu moja ni bamba juu yake kabla tunaweza bonga, kabla verse ya Oxide ifike, ni the fact you kupaint hiyo picture ya clubbing in Nairobi.
Yeah.
Like if you've never been to Nairobi, all you needed to is just listen to this girl, you'll understand what happens.
What is happening, yeah.
Because tabonga juu ya thirsty niggas trying to hit it, abonge juu ya the clubbing scene juu ya so
Na hiyo waga nika thirst trap kiasi.
yeah. Sindio, unajua yeah.
Shida tu ni vile mi I'm not a pedophile. Mi ona ni kadogo sana kamtoi, but vile yeye ung'ara jo anaweza sumbua watu.
Age gap.
Hiyo age gap. Wacha tusiongee hiyo story. But basically mi nilikuwa na feel nikaa Oxido maybe hii beat haikuwa inafaa kuwa yake ama haiku
Mi sikufeel shida yote, but I guess ni vile nini, wacha verse yake ingie. So verse yake inaingia in a few seconds then
Spaghetti pasta.
yeah.
Yeah.
So
Oh, hapa ndivyo kaa ingekuwa ni Joe Budden tulikuwa tunapiga ma pe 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 pe.
so jua, so ile kitu naweza sema ni try uende ufindie album uisikize. So mimi hata nikisikiza hii verse bado sioni shida yote, but I guess kuna expectations zako.
And maybe vile mi nilikuwa na expect, kuna expectation nilikuwa nayo juu ya Oxido, so yeah.
Najua ni one of your favorite MCs.
My favorite MCs yani, so yeah.
So juu kwangu the fact kuna reggae vibe, anything with a reggae vibe nakam nikiwa biased kiasi, unajua.
Oh, okay.
Lakini like one of my favorite songs kwa hii nini, kuna ngoma inaitwa Wapewe. According to me, who chorus first of all, yomse B2C, alafu who deemed wacha wapewe.
Yeah. B2C. I don't even know who he is. Wacha wapewe.
Yani unapata raya kama mimi sijaipewa, lakini kwa wacha nipewe.
Wacha wapewe.
So nilifeel ka ni ngoma kali sana.
Yeah.
So tumebonga juu ya the fact that Udem kuna vile alikuwa outshined kwa ngoma moja. So I think let's talk about that. Wacha tuangalie collaborations zilikuwa kwa hii album. Tukiangalia kwa rappers, of course, nini, okay, very great songs of course, collabo na nani, kuna hiyo inaitwa Mgongo ya Jadi, ni kali sana.
Na sana.
Alafu Sanaipei.
Ya sana, ile ya sana ili ni bambo.
Sanaipei, yani udem sijaiona ngoma amekuwa featured ikakuwa waka. First of all, ma collaboration zake na ile raya juu inaitwa Otile Brown, zinakuwaga kali hicho.
Ikakuwa wake. Otile. Yeah.
Hiyo raya sinasikiaga jina yake origin Obunga. So Obunga vile ilikaa ikakuwa Otile, sijui, but
Yeah. Otile, yeah, hiyo ngoma ilinibamba kiasi. Nimeisikiza a few time, more times kushinda ngoma zingine kwa hiyo album.
Oh, hii nini hii yake na Sanaipei.
Hiyo na Sanaipei, yeah.
I guess pia kuna ile that girl vibe.
So hi sana.
Aja naanza kushindwa je, why did you feel the song? So lakini kuna hii ngoma moja ile tu, the only song udem alikuwa outshined ni Filanga Free featuring Zaka.
Zaka
Zaka John kali kuja na hasira jo.
alikuja na ubao, ubaya.
Wow. Yani hiyo verse ya kwanza, first of all ukiangalia the rhyme scheme, alafu by the time nani anakam, anaitwa Femi One, Zaka ameiseti hapa mpaka by the time Femi One anakam, hata try kuduni, there's nothing she could have done, I think, unless huo msee ange go straight.
Scheme, yeah. Femi, yeah. You know, yeah. Ange goes right, yeah.
Alafu mpaka akamwachia the last 8 bars, akamwambia, "Jo, rudi tu." Hata yeye wenyewe ni kali feel rudi tu.
Rudi. Yeah, we, rudi tu endelee.
But apart from that, ni album poa.
Yeah.
The only thing ile ninge change ni vile ilianza.
Yeah.
Na hii si ati juu ya my views on religion, but I felt like starting it on a religious note and then it's party, party, party.
Party, party, and then the religious song itself was a bit slow, so should have been the last, yeah.
Yeah. So I feel like it should have been the last song there. According to mimi ingekuwa Wapewe and then hii ndio the last.
Yeah.
Hii, alafu imalizie album. But ni album moja kali sana. Of course unafaa ku support Kenyan music, so and kama unaweza nunua the physical copy, buy the physical copy. If you can stream it, stream it. You can stream it. I think Boomplay iko.
Boomplay.
Sijui au kuna hauna Spotify hapa?
Sijui kama hizo DSP zingine.
Uko na Spotify hapa? Acha niangalie kama iko kwa Spotify, lakini sijaenda online, but I'm guessing iko kwa Spotify, iko kwa hizo zote place yote unaweza stream, support, unajua.
Yeah. Inafaa kuwa, yeah. Which brings me to this thing I have to say to artists. Please don't send me your songs on my personal phone. Don't do that. Put it on a DSP. I will support from there. I'll go nikifanya review, at least nitakuwa nime stream, so it will count to your stream. But ukinitumia kwa email nitaisikiza kwa nini yangu, haitakusaidia. Hata nikiplay 1,000 times haitakusaidia.
Yeah, but kozi inakusaidia ikicheza Boomplay nini nini, every time tunaicheza ina nini, yeah.
Ikiwa kwa DSP inaenda ina count.
So big up to Femi One. Alafu pia big up to King Kaka, 'cause yuko under nini, record label yake Kaka Empire.
Iko under Kaka Empire. Yeah.
So unajua, anything to grow the industry tuna appreciate.
Yeah.
And as I said, she's not a lazy rhymer, because there are a lot of lazy rhymers who are actually respected. Ka TZ kuna ile lazy rhymer inaitwa Jemo. Jemo ga lazy rhymer kabisa. Ni msee like, I actually like Jemo.
Yeah.
Sijui kama aliretire.
Yeah, sijasikia kitu yoyote na yeye in a minute, yeah.
But mufind akiwa lazy kiasi considering akina nani, akina Professor J, akina what, yani huo mse waga lazy rhymer.
Kina J, yeah.
Kenya kuna lot of lazy rhymers, siwezi wataja 'cause itakuwa, "Oh, mse ana beef na sisi, ah." So siwezi nini, but huyu dem, she's not, she takes her time, writes her rhymes, najua, na tuna appreciate hiyo.
Yeah. Yeah.
So tukiendelea, kuna vile Zack ametuambia sauti inaleta shida, lakini vile according to me Zack yuko kwa mourning period, na ni juu Kenya ili lose a prominent DJ.
Maze.
Ule nafikiria most probably kwa Zack alikuwa role model. Lakini sasa on Monday kuna msee alibaki ameshare like a few clips za the prominent DJ, vile the prominent DJ alimanyuria.
Yeah.
And unafikiria huyu DJ ange survive Me Too ya US, the Me Too? And kama you understand the Me Too movement, the Me Too movement was a time where women came out, sindio, talking about like being sexually assaulted in the work environment.
Hey. Yeah. Yeah. Inappropriate conduct, I guess.
Yeah, inappropriate sexual, oh, and sexual misconduct in the work environment.
Yeah. Misconduct, yeah.
So basically what they were talking about is the boss using his power in a way that the female has
The female employees has to comply even though she's not feeling comfortable with it.
to comply. Yes. So I mean, libonka juu ya mimi mwenyewe nilikuwa Me Too'd when a nigga gave a lady ice cream in front of me, lakini still nilikuwa na watch the prominent DJ nashindwa wa kama kuna hii moja, sijui uliona hiyo clip.
Yeah. That. Yeah.
Kuna clip inashariwa online ile kuna dem alikuwa engaged na alikuwa na work for the prominent DJ, so amekam prominent DJ jo kishamuinua like, "Oh, didn't you tell me?"
Mm. Mm.
Kamuinua alafu najua tunacheka, but you can actually see how uncomfortable the girl is.
But it's yeah.
Yeah, so we are not laughing at the conduct of the DJ, we are laughing at the situation. Like, how do you feel like the age gap between you and this girl?
Yeah, the situation,
This can be your granddaughter, and you will say like it's innocent.
granddaughter,
No, it's not, because like zile sifa za ma DJ tunazijuaga.
it's not. Yeah, msituharibie jina hapo nje lakini tunazijua.
Yeah. Sifa za ma DJ nakwanga, "Last night the DJ saved my life."
Sisema.
So kulikuwa na hiyo, alafu kuna moja ile this prominent DJ imeshikilia basically two wives belonging, alafu ameshikilia mawest hivi, like kuna ile level.
Yeah. Yeah. Eh, wife za wenyewe. Like seriously, yeah, kuna level ingine jo.
Lakini unajua the only thing is like capitalism means that people have to, unajua, tolerate a lot of stuff they should not tolerate.
Tolerate a lot of bullshit, yeah.
'Cause I'm gonna try to imagine like the same situation, my wife is there, prominent DJ imemshika, and wanakwambia like economy ni mbaya, mpaka inaweza fika at a time unapata prominent DJ imesmack wife wako rasa pa when you apologize, I'm sorry I was in the room, because you have bills to pay. And it's sad. It's sad that that happened.
Yeah. Yeah.
Alafu sasa kitu inanibamba ni the prominent DJ na watu wanamkumbuka differently.
Yeah. Yeah.
So kuna zile raya ziko online, utafikiria zitaekwa kwa will.
Mm.
Ziko, "Oh, we are going to miss you, you are such a good businessman, what you did for the music industry and other industries."
Yeah.
So kuna mpaka raya imeandika like, "I'm going to miss you because you made me love rock music." And go like, "Nigga, please." Lakini najuaga ausemaga enyewe hii time umededi ndio mtu jua na do. Raya inasema, na ile raya inasema ati ilifanya huyu DJ nikiangalia haipendi rock. Ni zile tu yani najua rock according to me it's an acquired taste.
Yeah.
Kuna vile kuna neighborhood ko umetoka hawezi claim rock music.
Was it Cliff Rock, yeah.
Yeah, so kuna hiyo nimeona raya inasema ati ya prominent DJ, lakini sasa Miguna Miguna iko like ati on behalf of Uchumi Kenatco, may you rot in hell.
I swear.
Hiyo raya itakagi kujua.
Jua.
So lakini one thing you have to admire about the DJ ni like I think in 2017 that's when the sickness became really bad, and for him to survive that long, najua.
Mm. Yeah.
Yeah. And I have another thing ile musema watu wananiuliza like, what do you think about all the corruption scandals? And I'll say one thing: we live in a jungle, and in this jungle there are rules that have been set.
Mm.
If you can survive with those rules, as much as because we are principled, because we don't benefit from the corruption.
Exactly. Yeah.
Otherwise, if you are we mwenyewe unaweza benefit from the whole system, most probably you do the exact same thing.
Exactly same thing. Yeah. So.
Yeah, so it's not up to me kuanza kusema like sijui this ilianguka, because Kenatco hainge survive Uber. So it's like maybe msee do you a favor.
Yeah, he only do you a favor. Yeah, he was ahead of his time.
Yeah, so yeah, alikuwa ahead of his time.
Yeah.
Lakini sasa alafu pia uchumi ilianguka, Tuskys ilianguka, Nakumatt ilianguka, so hawezi blame mse, as in, yeah, as in things zimekuwa, hizo ma supermarket zimekuwa zikidunda sana.
Zimeanguka. So huwezi, yeah, we can't pin it on him. Yeah.
So kuna zile hizo vitu za nini. So me the only thing ile nitasema tu niyo that Me Too vibe. Alafu ulicheki nini, kuna hiyo clip pia wase mnaenda online muitafute. Prominent DJ alikuwa anapenda sana, unajua anapenda sana punani. It's like an open secret, kila mtu anajua.
Anajua.
So kuna hii clip moja, raya fulani imeona the prominent DJ ka extend mkono. Hey, sililengwa.
Mzee,
Alishindwa like, "What can you give me?"
yeah, prominent DJ ameona hapo mbele kuna kakitu, alafu unaniwestia time, kanaweza escape.
Unaleta mkono. Aya, akabaki
Vile boy wangu Cliff husema dem ni wako, sasa leo uko na yeye. Eti akienda kwa corridor hivi anaweza confused hapo hivyo. Yeah, so
because hii raya unakumbuka zile siku zetu za battles and what and what, kuna dem tuko tuna hangout naye, hatutamtaja kwa saizi iko married. But nafikiria hata karibu aingia box yako, ama hata aliingia box yako, mko mna hangout sana kitambo, sijui kuwa namkumbuka. So kuna time amekam akaniambia nini, ati prominent DJ alikuwa nini, alimpatia nini, like, "Let's meet at this place."
Yeah.
Prominent DJ alikuwa na kichinjio fulani ilikuwa kwa floor ya International House. Ulikuwa unajua hivyo?
Niko nasikiaga hizo rumor.
Kulikuwa na hiyo rumor. So aliambiaga hiyo nini. Alafu najua hapo pia ndio ile mimi nitaangalia niseme one thing, ile scientific research imeonyesha like having sex keeps you young. So hata Prominent DJ alijienjoy, unajua eh?
Yeah. Alijienjoy. Yeah.
Yeah, at least hata kama amego kukam pia alikam kwa wingi. Lakini sasa kitu ingine pia nilikutag Facebook juu ya raya yenyu, Magufuli.
Wow. Magufuli.
TZ. Kuna ira inaitwa Harmonize ili share picture Magufuli akiwa angel. Wewe unaonaje hiyo story?
Angel of death.
From a TZ perspective, like how's Magufuli? Because mi nisha get into arguments na Wakenya wengi sana wale wana believe Magufuli alikuwa anapendwa na all Tanzanians. So saizi I'm assuming the fact he's dead, familia yako iko safe. Can we talk about this? Ama if you're too uncomfortable, you can move on.
I'll go into it in just a little bit.
Yeah.
So when he was elected as president, zile vitu alikuwa anafanya the first 1-2 months, I was so impressed. Like I think the rest of the world, kila mtu alikuwa anasema, "Hey, this is the leader we've been waiting for." So nikaenda TZ. So mi niko hapo na macousin zangu nawaambia vile, "Hey, finally you guys got a," hey, niliambiwa, "Hebu toa ujinga." Hey, walikuwa wanazusha, hey, wanasema vile huu msee hakuna anatuharibia nchi. Walikuwa wamejam na mimi 'cause at that time me I'm like, this is unaniambia sasa hivi aliingia
Yeah, 'cause vile aliingia kathrow kamseka TRA, like the Tanzanian Revenue Authority, alimuingiza jela, sindio?
Revenue Authority. Yeah, he was jela. And then kulikuwa na ile story yake ya kupop up kwa ofisi kuangalia how people are working. If you're not doing your job, unatolewa. So to me that was like, this is what we needed. Sasa kufika TZ, nikiongea na makuzo wao wanaiona from this other point where he's being a bit too stingy with the money, he's doing all these other things with the money, haiendi kwa grassroots. So unapata wao walikuwa wanaumia. So me, my explanation was he's just come in, so he has to clean things up before they start getting better.
Oh. Yeah.
One year down the line, I'm not seeing like it's getting worse. And then I'm hearing stories of like people being locked up for having wealth.
Yeah. Juka hata hii wiki nini mtu ukienda online acheki search jina Mdude. Kuna msanii anaitwa Mdude alikuwa blogger. Bado yuko ndani if I'm not wrong. Monday kulikuwa na kesi yake. Sikufuatilia kuona kama alikuwa released, but alikuwa hiyo time alicriticize hiyo gava. Alafu akabaki ametupwa ndani. And tukiangalia even the hip hop community, kuna era inaitwa Roma, Roma ya Rostam.
Yeah. Roma, yeah.
Iko US juu ya Magufuli. Unacheki ile like imeseek asylum juu ya a president. That's why even zilifanya hii Hujambo Mwanangu, ile ziko like, ah, hii raia ishaenda.
Ishaenda we kuja.
Baba ashaenda kuja nini. So hiyo ndio kitu nini na find funny, like umse was such a powerful dictator that even in death he still feared.
Yeah. Feared, yeah.
Like ukiona ile kitu mpaka niliona raya za TZ pia ziliambia nani, ziliambia ma huyu msee Harmonize, acha kujipendekeza, ashafariki. Because like, how are you treating him like an angel? That's number one.
Yeah.
Because first of all, raya zilikuwa zina disappear. You know, the only thing ile musemaga, like Magufuli did a lot of good things. The only thing was he was thin skinned. We talked about thin skinned nini, ile like ukimcriticize, anything can happen.
Una deserve. Yeah.
Unajua unaweza end up jela, unaweza afu angalia Tundu Lissu pia kalipatiwa risasi kadhaa. So kitu funny ni hii kitu imetrickle mpaka kwa music. So kama juzi raya inaitwa Diamond imekuwa nominated for BET Music Awards, kuna raya za TZ zilikuwa asipewe.
Zilisign, walisign hiyo nini petition, like it had, I think it had 10,000 signatures or something.
Yeah. Lakini your views, politics and music should, according to wewe, anaitwa Diamond, dollar millionaire, yeah? Making millions of dollars while still being a Tanzanian citizen. Would you have poked the bear? Would you have gone against Magufuli at the like?
Because I think he did, and then something happened to him. Then he had a change of what they call a change of heart, and then he started supporting. Yeah, I don't think he was supporting it from the beginning. He had what the Italians call, he had a change of heart.
Because mi ule msee siko ubaya, lakini mi wenyewe hapa Kenya nakuaga, oh, opposition this as this, ningekuwa TZ ningesupport hiyo raya, because it reaches a level where you have to look at yourself as an individual, like your money.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah, exactly. Yeah.
If you're making a lot of money, your family is set, your kids' future, your what. Why are you fighting for a country? What you have is a singing voice. So hii raya inaitwa nani, Diamond iko inafaa kuimba mpaka ira itoke kwa ofisi? As in, si understand. Niliona he could have done.
There's nothing much he could have done.
So niliona sona sign petition ati for him to be whatever, nikashindwa like z. But sasa kitu ile ilikuwa interesting apart from your petition, hii raia imepata ka new girlfriend. Alafu si unajua so far hii ninja jo East Africa imeharibu. East Africa imepita nao.
Ndio inaitwa jogoo.
UG. Yeah, jogo ni Simba.
Iko na sifa.
TZ ilipitaka na kale kadem Wema Sepetu, I think, na wengine kadhaa.
TZ. Kadhaa.
Kenya Tanasha, UG Zari the boss lady. So tayari East Africa imelock.
East Africa iko lock. So
Saizi ninja imeruka jo, imeenda mpaka SA jo, kadem fulani ka model. Alafu kitu inanibamba kwa interview ziko, "I wanna marry you."
ui.
Inajilidi ngoma fulani na Nio inaitwa Marry You. So inakaenjoy sijui, sasa iko ready kusettle, haitaki stories za mistresses.
Bado hajaenda Rwanda, tulieni. Bado hajaenda Rwanda, hajaenda Burundi. Kwa hiyo mademu watulie kwanza.
Sidi. 'Cause kitu moja ile mademu ni mambagana hii, mademu agana hii theory ya ati my pussy will change him.
You change him.
Nah, dude will change if he wants to change.
No.
It's not your pussy. There's nothing you can do. Ile hakuna dem hakufanya, hakuna kitu unaweza do. First of all, ilikuwa I think wa Wema alipita, Zari the boss kakakam kakola pussy yangu inaenda kuchange nigga.
Yeah. Kuchange nigga.
Nigga ikasema mpaka iko I'm married.
Yeah.
Ah, ikachapa watu wawili, ikatoka hapo, ikaenda kadem ka Kenya Tanasha. Ai ya de ball haiko kamari. Saizi saa imeenda South Africa, mfu wetu inaenda kukapatia ball ya chemtoi huko.
South Africa. What? Irudi.
Yeah, na lakini one day when people least expect it, itasettle.
Itasettle.
Yeah, just one day itafika tu iseme like, ah, because I think alafu saizi inasema iko 31, ka iko 31, hoja 31 bado nijo nalinga, bado iko na ile energy mob kabisa.
But seriously, is it 31? No.
I don't think it's ile sura inakaga, lakini unajua ufiti vile alipata do aliacha ku age, so amekuwa ki age backward, so maybe ni hiyo, yeah.
Yeah. Yeah.
So the ninja at some point itafika level ile haitakuwa na hiyo nini, lakini saa hizi mi naweza sema wacha ienjoy.
There'll be a new nigga. Yeah.
Ah, wacha ienjoy. Lakini ukiona ile do, 'cause ile do yake ile si do ya kukatia.
Watch out. Yeah.
Ah, utapata na katia demka huyo, lakini zile thong anarushiwa, 'cause ule mse ni superstar bana.
Yeah.
Ulicheki show yake ya aliduigi show South Sudan, $300 VIP, ilikuwa packed hivi, alafu the next day stadium packed.
So Sudan, yeah. Yeah.
Hii ninja Burkina Faso, country hata ibongi Kiswa, Chad inajaza nini, alafu madem wako ready nini.
Yeah. Inajaza yeah.
China, si ati China, Ethiopia. Ethiopia madem walikuwa na rusha, yani
Na vile harusi wangi si hata kuunderstand, harusi wangi kuko na niggas kama sisi.
I understand Kiswa, Huko hataki kujua. Niko sure hata Diamond aliamua, unajua ile kuna Lion of Judah hapa Selassie, alafu kuna the Lion of Tanzania, walikuwa wamekubaliwa hiyo. Alafu kitu fani ni kulikuwa na raya imechapa tattoo ya WCB Wasafi as a man, like and mi nitakwambia wewe unajua usikizagi WCB, mi usikiza hizo niggas because I live with girls, so like I ended up listening to the music and it's a lot of romantic shit, so ile time nataka kufeel all romantic, that's the shit that plays in the background.
Yeah.
So I understand like these niggas make beautiful music, I don't dispute that, lakini putting a tattoo as a nigga, as in, nah man, that's extreme.
Yeah. Yeah, that's extreme.
Kuna kamsee kama Ethiopia jo kamechapa WCB Wasafi kwa chest.
Yeah.
I'm like, dude man, chill out, as in,
Yeah. But I think also in Kenya we are somehow, I don't know, more enlightened, I guess. Because kuna vitu hizi countries zingine hufanya wasee unaweza kushindwa ku understand. Juzi kuna msee, I know it's probably normal for other people. Kuna kamsee ni best yangu tuligrow naye up naye TZ. Akaona nimeweka picha fulani hivi, akaanza wasee wengi wamecomment juu ya hiyo picha, alafu yeye pia akacomment and then said something like, "I miss you, man." Mi kwangu it's like, okay, I get it, but yeah, it's toxic, but I'm like
Lakini hiyo yako ni toxic masculinity. Mi level yangu ni toxic, but not that level. I understand, like, yeah, I miss you nigga, yeah, I miss you.
yeah, nigga, relax, yeah. But sa in TZ it's like it's normal.
Yeah.
TZ unaweza pata wasee wanatembea wameshikana mkono. It has nothing, yeah.
Ah, sisi hata nini, hata ocha kwetu wajaka.
And it's, yeah.
Ai, hata sitakagi hizo ninja nikimiti nazo tao kitanishika mkono alafu kitakatalia nani no homo hata kinini kukiwa na kitu kwa soka soka iko wapi?
Well, yeah. Yeah, anakutembea ukatalia alafu no.
Inaweza jam kabisa, lakini unajua na hii tunasema as people who have no homophobia no what, it's just the society.
Yeah, so yeah, listen, it's just, you know, yeah.
So I miss you. Yeah, maybe I think angeka "I miss you brother" ama "I miss you."
Yeah, kitu kaa hiyo, 'cause
So ulikuwa unanidako ka brother ama ka no homo hapo.
just, I'm gonna pause hapo mbele. But of course in TZ they don't know that yet.
Yeah. So 'cause mi TZ nini ututu mjaka utoka mnini mukatsika sana kuzona kuholdigi mkono for long, which the funny thing is the average Kenyan won't think it's gay, but now the so-called whatever watafikiria ni gay, and it's actually not gay.
Yeah, that's what I'm saying, like The work. The work. Yeah.
So I think kuna hiyo, 'cause even like nini, countries like Italy, where si dudes ukisiana nini, alafu apart from that kuongea, ushawatch movie nini series inaitwa Gomora, wasi uongeaga hivi.
Okay. Mm-mm.
So hii ni sura ya msee na hii ni sura yako, yani mko hivi. Like the next thing, like if this nigga has been in the closet, ako, inaweza kuwa ni shida yani. So kuna hiyo level ya like different societies, different behaviors.
Yeah, like listen, maybe mine is from trauma. I think I've told you this story before. Maybe you guys no, maybe niliwaambia mkasahau, but I'm sure I've told this story so many times before.
Usiseme ni kwa altar boy. Oh.
Ile siku tulikuwa nini? K1. Ni K1 or K2? Ile siku uliperform ndio ukapata hiyo call ya YFM.
Yeah. K2, K2. Yeah. K2 ndio kwa Baricho.
Yeah, K2, yeah.
Yeah.
So that one.
Uzi confuse K1 iko.
Exactly. So that day when you guys performed, remember we were still very young.
Yeah. Yeah.
I was your hype man, niko on stage.
Yeah.
Kill the show.
Yeah.
Nakumbuka tukitoka stage, there was like a bunch of people dapping us like, yeah, what's up, that was dope, nini nini.
Yeah.
So unajua dap za hip hop vile hizo ukuwa. You dap someone and then you hit them with the shoulder like da, da, it's all love, it's all love.
Yeah. Yeah. It's all love, yeah. The guru semanga, "Don't be a sucker." Ni ile show love and move on.
Yeah, exactly. Yeah.
Yeah.
So mi nikitoka hivi nimedap wasee kadhaa, mse wa mwisho nimedap hivi na mhit na shoulder, nasikia lip zake hapa.
Oh shit.
Sikia lip zake hapa. So we are young, we are on that no homo shit. So I'm about to turn back like, yo nigga, what the fuck? And then unaangalia hivi ni kinyumba. So wewe ndio utachapwa.
Sasa ile za kwa za kuchapa, alafu akuchape kiss na kuweka chini.
Yeah, so vile tulitoka hivi tukaenda hiyo area nini mali ma, exactly.
Ulikuwa Will Smith, in other words, ulikuwa Will Smith. Unaangalia time Will Smith alikuwa kiss na kwa anataka.
Yeah.
Yeah.
Hapo mali ma pool table ziko, wasa wakaanza kucheza pool. But I was still like, because you know that story, like, yeah, ni Mkenya.
I know, I know. Ilikuwa niko Mkenya ama ilikuwa oh.
So I don't know what had happened, why he did that. But me as a young lad, I'm still feeling like, this is crazy.
Yeah, I know, I know, I know.
So nikatoka nje, nikakaa kwa hizo stairs, unacheki hizo stairs huwaga hapo. Yani inanikula tu kichwa.
And I think hiyo ndio kitu waga utapata huo ni msee most probably haiko out of the closet.
Yeah.
Alafu shida wasee kaa hao ni they make it bad for the others who are living their life.
Exactly, yeah.
Because like I've been around like wase were gay, as in even I didn't know, like worked with some people and what, and they were like very respectable, very well.
Yeah.
So eventually when I found out about their sexuality, it didn't affect me. I was like, ah, this is a very whatever human being, like a very and then from my views, ile I never look at life through like religious eyes.
Yeah, I'm like, oh, this, yeah. Yeah.
Mi angalia through scientific. So the fact that science imetuonyesha kuna like gayism in like 1500 species, so I understand like people can be gay.
Yeah.
The only thing is hiyo yako sasa ni msee ame cross boundaries, as in and utapata ni msee ana live a lie.
Yeah. Yeah. I'm across boundaries. Yeah. Yeah.
He wants to whatever, so he does not even know how to like spot another, 'cause kuna kuwaga na hiyo inaitwanga gaydar, ile like two gay people wanaweza jua.
Yeah. Gaydar. And that's the thing that like fucked me up, because later on, like I remember your period nilikuwa sasa like a Jamaican, proper Jamaican, like bamba clad, ban them, you know.
Yeah. Bomba clat. Yeah. Yeah.
And then later unakuja ku understand, it doesn't affect you that much. But hiyo period ulikuwa na hivyo, because everyone you talk to anakuambia, kwani aliona nini kwako?
Yeah. Yeah. Hata nakuaffect ati raider ilikupik.
Gaydar, kuna ilikupika wewe, kwani
Yeah. 'Cause hata nini like nilikwambia jo hii raya moja ile tukiwa starehe, hii raya nilikuwa nasema iko inashika wasee hivi.
So sinajua kuna matime niambia na like, hey, hii raya jo iko napenda kushika sasa hivi na iko inaoga. Ndio ninja niambia jo omse alikuwaga like a closeted like gay person, like he was whatever.
Oh.
So even akikushika hivi, it was not love. This nigga really wanted something from you.
It was
So like, and it's sad because like now coming from Africa, you can try and imagine like just being gay in anywhere in the world is hard. Now being a gay African,
African is different.
because the amount of hate, first of all, utapata like, oh, it's this, it's this, and then people tunakuwaga very moral.
Yeah. Yeah.
Ikikame to gay, tuko moral.
Yeah. Tuko moral. Kikam kuiba do.
Come to corruption,
Hey.
hiyo time morals haziko nini. So kuna nini, so unapata kuna hii video Maz alifanya, ulichekigi Maz?
Aziko,
Kuna video Maz aliduigi na nini, alikuwa anabonga juu like a gay relationship, whatever, and then in the video Maz actually kissed some dude and it caused a controversy because you also have to understand that lakini ilikuwa ile kapek tu, haikuwa ati ile ati they go at it like haikuwa hiyo, but still ileta controversy because kuna a lot of things ile ushaijiuliza.
Really? Yeah, 'cause yeah.
If you're an actor and then you get drafted for Spartacus, alafu kwa Spartacus you have to play a gay character, unajua vile inaweza kuwa ni shida? Because kuna vitu zingine zile naweza kuambia jo, Luoland hawezi survive. Ah, yeah.
Was it soga? Ah. Ule
Luoland hawezi survive jo. Kuna zile ufikiriaga tu juu yake. Unakumbuka nini? Apart from kulikuwa na Batiatus kwa Spartacus, kuna Batiatus na kulikuwa Bacchus. Unakumbuka Bacchus?
Pakas. Eh.
Bacchus alikuwa ganaka ka gay lover kamsee fulani ka small.
Eh.
So try to imagine ungekuwa mpatiwe hiyo role, alafu lazima urudi Nairobi, si ati inaenda kuishi hapo.
Eh. Eh.
Hey, ni soga bwana, umebomolewa matako huko Hollywood, umekuja hapa kuturingia, unanuka mavi bwana, toka. Inaweza kuwa ni shida. So lazima uangalie like we are so far from, alafu these are the same people who will move to America, move to Europe, move to what, and adapt, but in Africa they never do that.
Like being Yeah.
Lakini ukiambia msee ni aje, sasa umepata contract, unaenda kuchezea Barcelona in Spain, being gay is normal. Ama umepata contract, unaenda kuchezea Arsenal in London, being gay is normal. You cannot talk shit, you are going to lose all your money. Like awezi pata msee kama Wanyama akiongea baya juu ya gay people, because Wanyama has a contract with ni Montreal Impact, Canada. You can't do that.
You can't do that, yeah.
Yeah, so it also shows you that finance, it's all about money at the end of the day. Like money makes anything right. So kuna hiyo element yani, but ni tricky. Iza mi sikujua hata ulipitia we. That's you niggas need therapy.
Nilipitia.
Yani hiki kitu happen 20 years ago, I'm knowing about it right now as you know about it.
Yeah.
Mtu ana watch. Oh, na afu ndio swali, would you ever go for therapy?
Yeah. There.
Not just about this, but about anything. Would you ever go for therapy?
About anything. I'm not so sure. I'm not. I'm really not so sure. I know myself, like how, if something, how can I put it?
Yeah.
Like, because therapy is basically, I know people do it. It works for other people.
Yeah.
It can be, it's different for, but for me, I'm just going to sit on a couch and tell somebody else their experiences. Then how do they make it better for me? So that hiyo tu ndio point mi huangalia. Kwangu ita.
Oh, au semaga ukibonga juu ya kitu, hata kaa saizi vile umebonga juu ya hiyo story ati someone kissed you on your neck, that you might not know, but it makes you feel better eventually. It's like it heals you somehow. That's what it said, and it's been scientifically proven.
Yeah.
Mi nishaipelekwa therapy, but ilikuwa on some bullshit. Sikuwa napenda chuo. So the fact sikuwa napenda chuo, so seko nilikuwa na hepa hepa sana. So hata nikiwa form 4 nilikuwa na hepa chuo, just hepa, nilikuwa naendaga tu na chill tu kejani, whatever whatever. So juu like starehe ungechapwa every time. At some point Griffin alichoka kunichapa kwa kunichapa zile six strokes. So akakama kaniuliza, "Oh, you need to go see a therapist." So akaka therapist ka Kenya anakuask leading questions. So akaenda pa ameniuliza, ah, hiyo time tuko na stay maside za KJ, "I know you come from around Majengo." So hiyo time niko naishi high rise, but sasa kuna majengo hapo. So could it be because of the prostitutes around? Huu ni therapist ananiuliza. Mi niko kwa couch kavajo, niko, "Yes." Like ati, is there a specific prostitute? Yes. What's her name? Nikapull jina 'cause kile place kuna Muslims wengi. Amina. Siko some bullshit. So I went through that, and through that experience, like of course kuna kamadha fulani starehe akakubuy hiyo story, sijui kwa nitwa nani.
I think huyo mother ndiye alienda up akiwa head of Starehe Girls. I think she's still the head of Starehe Girls. So vile alikuwa Griffin alikuwa anamwambia ati, nimeambiwa na therapist ya hii raya ati raya inaendaga kuona mother fulani Majengo. Au mother alidismiss hiyo story. Sijui kama vile alikuwa anaweza kusmell my virgin vibes. Hakubuy hiyo story.
Yeah, hakubuy hiyo story, yeah.
So that's my therapy experience. Like I felt like this person was first of all leading me, and now I just say things because ufai kulead, unafaa kulisten.
Cool, listen, yeah.
And then number two, in a country like Kenya, do you trust this dude to keep secrets? Because unajua kunafaa kuwa na ile doctor patient confidentiality.
To keep secret. Patient confidential, yeah.
So Kenya wezi nitakuwa na record uko pale, unajua kuwa nafanyia NYS, niliiba, niko na gunia moja ya pesa, alafu ende ya gunia yako ya pesa ipatikane.
Yeah.
Unajua US unaweza enda uconfess kila kitu.
Yeah.
Hata unaweza confess to a murder. The only thing you can confess to is wanting to kill. If you say I want to go and kill blah blah blah, then una lose hiyo.
They can.
Lakini I killed blah blah blah, protected.
They,
Yeah. So that's shida niko nayo na Kenya ya therapy. Like who like nimedeal na Wakenya from day one, na mi siko ubaya, mi sinaga faith na hii nchi.
Yeah.
Hakuna vile ninakupatia na secrets zangu hapo, like oh. Yeah.
Yeah.
Alafu pia inaweza kuwa like, what would I talk about? Wewe ukienda therapy, what would you talk about?
It's easy.
Yeah,
I can't think of
kwa watu bonga juu ya growing up, hakuna ka trauma fulani wangome kaficha pahali.
as a kid. No.
Na apart from a nigga kissing yene,
No.
that one happened as an adult.
Yeah, hiyo nilikuwa grown kabisa. Although still young in mind, because hey, after that mazee nilikuwa nimehit the other.
Yeah. Lakini niko sure ulienda uliosha shingo.
Na kusho nilienda nikakaa kwa hizo stairs hapo hivo. In fact, I even took a cab home. No.
Iza. Kitu funny ni it shows you how men huficha feelings.
Yeah.
Mi sikuwa jua.
Yeah.
Mi hata hiyo siku ungeniambia nini, like I didn't even get that vibe.
Yeah. I thought I told you guys, because wakina Muki, yeah, kina G, yeah.
I didn't. Maybe uliambia Muki. Wajua Muki waga the sort of nigga that if you're around he can get that out of you. Like, yeah, ile ninja inakuanga that I don't know what, but it's the sort of nigga who can make you talk about shit you don't want to talk about.
Yeah.
So maybe uliambia Gamu, because mi sikuwa najua.
Yeah. Muki, hiyo rende yangu ya the next day ndo niliambia hiyo rende yangu ya mamlaka.
Hata ukiniambia
I was hey, nilichekwa.
Na huo mse ni mse bado yuko. Bado yuko.
Nani?
Ni mse huo mse aliku
It's not somebody I know.
yeah, oh.
Yeah, like a stranger.
Does that make it better? I think it makes it better. Because try to imagine if it's someone you're always watching TV.
I would have to see again, and then I have to see him.
Like
Oh my God, that would have been crazy.
kwa hapo getting busy na kadem kwa ninja itoke kwa TV. Dem anakuuliza what's wrong?
Yeah, see. Oh shit, yeah, I've never thought of it that way.
It's like and this is why men don't go for therapy. Unacheki Zaka go through a traumatic situation.
Yeah, because
Mimi niko hapa busy laughing. Iza jo, iza. This is why.
wewe haujacheka kama Cliff. Boy yangu anaitwa Cliff. Ai, yeah.
Alikucheka.
Cliff, kina Cliff walicheka mpaka nilikuwa nasikia vibaya.
Alafu unajua kuna ninja zinibambaga sana. Nakuwaga like, mimi ninge fight nini. Mwangaliaga situations. Unajua kila watu sahau ukikama understand the science behind gay people, utafind it's just a normal human being. It's just that the chemicals, unajua inakuwaga chemicals, testosterone, sijui what what what, zilizofanya tunakuwa attracted to a female ama attracted to a, hizo ndo zinakamigi zinakuwa they are different kidogo.
In balance.
So since they are different, he ends up getting attracted to, but otherwise he's a man.
Yeah.
Ni msee mkifight atakuchapa, haijalishi sijui nini ama nini, atakuchapa.
Atakuchapa. Exactly.
So unajua mafala utakaga hiyo situation ati lazima ufight. The same thing ninja u expect ati ukienda kwa club alafu ninja imeunga ismack rasa ya dem yako unafaa kufight. Miwaga hata nishaambiaga wife hizo story like ati kuna raya, kuna level fulani kismack rasa yako mi sitaona. As in this I not get whooped.
I didn't.
Unajua kuna losing fight, ninja sitaka ufight ati ninja unajua
Yeah. I've seen a guy hide under a car.
yeah.
Nakumbuka floodlights, zile tournament za rugby.
Yeah.
Kuna msee sijui demu wake alifanya nini. Demu akamchocha eti aende kupigana. Msee aliupiwa, alikuwa anajificha chini ya gari.
Yeah. 'Cause kuna kuanga na hiyo you have to be a true man. Zizi the only, unajua watu lazima wajue dem, hii ninja muscular, the only place ile you can prove you're better man than this dude ni kwa bedroom. Kwa bedroom Pussy ni equalizer. Haijalishagi nigga ina muscles ngapi, it's about you and the woman.
And her. Yeah.
But ikikam real fighting, there are other men. Kuna yani men. Ile ninja nakwambia nyamaza, like sawa. Ka ushaona hii ninja ya MMA inaitwa Francis Ngannou? So naijua ile ninja ikismack manzi yako rasa ama itaisqueeze mbele yako.
Wacha nikupatie story.
Ai.
Wacha nikupatie story. Wacha nikupatie story ya huyu naye najua ni best, hawezi kutaka hii story. So sitasema jina, majina zitachenjiwa.
To protect the innocent as we normally do.
The innocent, but unajua best yetu mwingine hapo waga gym ameunga hivi sana.
Yeah.
So kuna siku tumeenda, bado hiyo siku tulikuwa na kina Cliff, wakina G, hao wote. Tumeenda K, hiyo waga huko sasa ndio K1, si ndio? Tumeenda K1. So kwa hiyo gate kulikuwa kuna some sort of like commotion hivi. Ikaisha. Si tumetulia tu tunangoja iishe. Commotion ikaisha. Sasa ikabaki sasa ni time ya kuingia. So ile kuingia, si they have to pat you down nini, kuangalia kaa kuna kitu kwa bouncer akaanza kuleta ujinga. Sijui nini nini. Huyu msee wetu waga ametulia, ananga story mingi. Yeye waga tu amenyamaza.
Yeah.
Oh, bouncer ameanza hapo makelele, blah, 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 blah. Huyu boy wetu alimshika tu, alimshika hivi kwa mabega. Unajua kuna ile unashikwaga, unajua wenyewe umeshikwa. Mzee alitulia.
Kabasa kakatulia.
Yani alisikia tu vile hiyo mkono imemshika. Poleni bana nini?
Akaona sembe imefika.
Akamwambia, na huyu mzee waga, na huyu mzee waga na sauti ndogo. Akamwambia, mzee unakuwa mtu tulia. Hiyo sauti ndogo. Lakini hiyo mkono imemshika ni kubwa, sauti ni ndogo, but
Na hiyo ndio level watu wanafaa kujua. As in, kuna ile level ya, so msemaga like dem akitaka hiyo story to prove your man through fighting for you, z I can't prove that.
no, I can't fight.
Lakini ukiniambia like, "Oh, I had this nigga, he used to do this with me, can you do it better?" That one, that's up to me. Lakini muscles, I'm not a fighter, 'cause kuna natural fighters. Like even lazima tu shout out ninja moja. Hii ninja inaitwa Polosa ya Ghetto Radio. Kiasi sifa zomse waga
Kufight.
kuthrow hands.
Yeah.
Ninja ni kali jo. Hii ni story kuna napatiwa na Robo. Kuna time the same thing bouncer.
Yeah.
Vile ninja waga thin, yani Polosa waga msem thin alafu ni mrefu.
Yeah.
Alafu ati fighting ilianza high school. That's how you know a nigga can fight. Ati hii ninja ikiwa jamu sijui nini, wasoko wanatokeaga sijui na nini hizi hockey sticks na iko knuckles na ina knuckle way yao out.
Yeah. Hockey sticks, yeah. Hiyo. Yeah.
So kuna siku hii ati ime disrespectiwa na kabouncer, ili kaona wow, alafu ilikuwa bouncer mtu wa miraba minne, ni ninja bigi. Alafu bouncer akaenda akachukua P3. Sasa vile amechukua P3, hii ninja imeenda ikaarestiwa, ikaletwa. Sasa vile imeletwa, bouncer ni bigi, alafu hii ninja ni thin, iko tu pale. Sasa ati sasa uje ina disrespect hii nigga karibu na makarao kani, afisa, mimi unafikiria za chapa mtu kama, angalia hii, hizi ni muscles za simiti, sijui zinaweza fanya nini simiti. Kama sasa hapa kazi ongea shit 'cause kanajua the nigga can throw hands. Najua sasa ati ilikuwa ina disrespect your bouncer. Ati namwangalia muscles, nasema ati Azizi kwa ai, mi mtu kausi sasa nikimpiga hivi atakorogaje simiti? Iko ina disrespect sana. So there's that sort of niggas, yani natural fighters, and they exist in the world. And but lakini musemaga jo kufight especially juu ya dem number one, alafu kufight a fight I'm 100% sure I'm going to lose.
To lose, yeah.
Those are things I want to do. Like the first time I ever fought was 1994.
Yeah.
That's the last time nili throw hands, and it's fucked up. I don't like it because I used to fight a lot, and then 1994 nika fight, lost that fight, and then just stopped fighting.
Yeah.
Yeah, nilifight na raya fulani kunaitwa Vincent Oduor. Sijui ka inakumbuka hiyo raya juu ili pasi yangu. So yeah, that's the last fight, na vile nililose hiyo fight sikuwahi fight tena.
Yeah.
But nikiwa mtoi nilikuwa napenda sana kufight. Nilikuwa nakaa migi home nimefura, nimeenda, but I just stopped.
Yeah, same. Same. Yeah, TZ hiyo place tulienda mazee, vile tunaonekana kani mababi, tulikuwa tuna have kufight our way out every other time yani. Kenya
Then will you stop fight when ama bado wewe fight?
azi.
Like if someone in it,
Niki have kufight saizi, siwezi fight fair. Hiyo tu ndio kitu mi ambia wase, I can't fight fair.
yeah.
Whatever is in front of me, a baby, a chair, a stone, ni weapon. So hiyo ndio, siwezi fight fair.
Yeah, kufight fair.
Ilifika level tunase yeah, exactly, yeah.
You're trying to win. You're not trying to be Mayweather. Kwani if you're getting paid, then we fight fair. Otherwise, saizi, it's about survival. Yeah, that's number one.
Kuna level ilifika unaulizwa kwani mawe huuzwa.
Kwanza imenikumbusha the last time pia nilikuwa involved in a fight. Like I didn't actually fight was pale kampo. Na shout out best yangu Mose. Nanga Mose, unajuaga Mose. So Mose anapendaga vita sana. Kwanza sijui Mose kana ninigi podcast, wacha nitamshtua. Sijui kama Mose anakumbuka hii story. So kuna siku tuko na kina Mose tumetoka maside za hall 10 I think. Tuko tunatembea hivi karibu na box tukienda Stella Winja.
Ooh.
So tukitembea hivi mafresha ndio walikuwa wameingia. So sijua Mose alikuwa anatokaga gym, yani hakuna vile alikuwa anatembea, haizi kutokea kwa njia. Kama uko kwa njia atapita through wewe. So Mose anatembea tumjaka tuwili tuko hiyo mera tukorogine tunaboga tukijaka tufresha. Then Mose kapita katikati yao tu akawa separate, wakatake offense. Wako acha bwana wewe sijui nini. I think Mose aliseti moja blow. But the next thing nilisikia ni omeraire kidi. Tulitoka mbio ya siku. Sijui kama Mose kumbuka history. Nilisikia tu omeraire kidi. To understand ni ere kidi, ukisikia tu ere kidi ni mawe iko wapi?
Sorry.
Mtu wangu vile tuliteremka. Hata sikumbuki tuliapa direction. I think tulirudi direction kwa tunatoka. Tuliacha kwenda ile side kwa tunaishia. Hiyo ndio msawaga like wa
Apologies for my cold. Mazee nasikia nikikohoa hapa.
yeah, he's and then also sorry for the you know your morning you lost a DJ. So Iko Nini kama kawaida, like, subscribe, hit the share button.
Eko nini. Yeah.
Sinajua. Yeah, and we'll see you kwa episode 8, si ndio?
Yeah, we're moving fast.
Yeah, Iko Nini.